Ameandikiwa kushika nafasi ya pili kuwa ni lazima. Hilo lazima tufahamu. Kwa hiyo Azam na wenyewe pia wanataka kwenda kuvunja huo mwiko kwamba Simba lazima amalize nafasi ya pili katika hii miaka hivi karibuni. Anaweza akaivunja na yeye mwenyewe ndo akawa nafasi ya pili na Simba akashika nafasi ya tatu. Tumeona mwaka 2013 Simba akawa nafasi ya pili. Tumeona kuna msimu ambao Mbeya City alikuja, Azam alikuwa bingwa, Yanga akiwa mshindi wa pili, Mbeya City akiwa watatu, Simba alikuwa out of top 3. Kwa hiyo hii inawezekana, na kwa hiyo Simba leo asitafute huruma kwamba ni lazima ashike nafasi ya tatu. Anaweza akatupa nje.
Ndio.
Amecheza michezo 24, ameruhusu magoli 23. Anaweza wastani kuruhusu goli katika kila mchezo. Leo Azam anaweza akaenda kutumia madhaifu yake wapi ambapo huwa anavuja na akaenda kufanya kitu ambacho ni kizuri. Tunaona Azam ana vijana wengi sana, kuna Chilambo upande wa kushoto, miongoni mwa mabeki ambao pia ana assist nyingi, Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa na assist zaidi ya 4. Tukienda kwenye eneo la katikati ya zaidi, miongoni mwa vijana ambao amekuja kuonyesha utofauti sana. Unajua eneo la katikati ya kati yuko Sospeter Bajana, Azam wakati anaenda kupata majeruhi, kila mmoja alijiuliza sasa nani atakaenda kukaba ile eneo lake?
Ile nafasi.
Mbona Bajana alikuwa bora sana, lakini ya zaidi ameenda amemiliki hilo eneo. Kuna wana wachezaji wengi sana Azam kwenye hilo eneo. Tukumbuke hata kijana huyu James Akamiko ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi. Lakini pia tukumbuke kuna huyu kijana ambaye alitokea Yanga,
Bangala.
Bangala.
Yannick Bangala ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi.
Yeah.
Lakini Yannick Bangala sasa hizi unaona anarudi nyuma, anapacha pamoja na ule Funtes, kijana kutoka Colombia. Wameunganisha pacha ambayo ni nzuri, yani kuipita safu ya ulinzi ya Azam na kwenda kupata goli, unajiuliza inawezekana vipi? Sasa leo tutaenda kujiuliza Simba katika eneo lao ambalo ni bora, kwa sababu kwenye ligi yetu ya Tanzania Simba ndio timu ambayo inaongoza kufunga magoli ya kona, mipira ya free kick wenyewe pia ni bora, wakifuatiwa wanapachana na Azam na Yanga ambao pia wana mpigaji mzuri wa mipira ya free kick. Lakini pia kwenye mipira ya set piece Simba ndio inaongoza kutumia mipira mingi, iwe ni kona, iwe ni foul, iwe ni penalty.
Ndio.
Kwa sababu mpigaji penalty ambaye ana magoli mengi anatokea Simba, wanamsemea Saido Ntibazonkiza. Lakini pia kwenye hiyo mipira ya foul kuitumia wenyewe pia wanaongoza. Mipira ya juu Simba ndio bora kwenye ligi yetu ya Tanzania, wamefunga magoli mengi kupitia mipira ya juu. Goli lao la mwisho, mchezo wao wa mwisho tumeona walipata goli la kwanza kupitia Sadio Kanute kupitia goli la kona ambaye alipiga kijana Ladack Chasambi, hivyo goli likapatikana. Leo ambacho nategemea kuona ni surprise ya wachezaji wazao wa Simba ambao mwalimu amekuwa akiwaamini.
Ehe. Akiwaamini.
Je, kwenye mechi kubwa itaenda kumlipa? Tumemwona Ladack Chasambi amekuwa akitumika siku za hivi karibuni, lakini pia Edwin Charles Barua amekuwa akitumika, Israel Mwenda bwana mdogo, Mdhamiru Asini amerudisha kiwango bora sana kwenye mechi tatu za mwisho za mwalimu Ramadhani Mgunda.
Edwin Balua. Pale katikati.
Mdhamiru Asini amehusika kwenye magoli mawili, ametoa assist 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana. Lakini kijana Israel Mwenda tumeona namna ambavyo anapanda, anacheza pande zote. Kuna mchezo ambapo aliingia Duchu, yeye akaenda kucheza nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaona namna ambavyo vijana wanabadilika. Lakini pia kwenye eneo la goalkeeping sasa hivi naona kama kuna utulivu. Ali Salum amekubali yupo nje, lakini Ayub Lakred ambavyo anaanza unaona ubora wake. Kwenye mchezo uliopita nilipenda sana goli la Najib Musa lilikataliwa, lakini Ayub Lakred alivyochukua mpira kafuta makosa chap, karusha mpira, mpira ukaanza goli kwa Israel Mwenda, Mwenda kampigia Mdhamiru, Mdhamiru Edwin Charles Barua. Edwin Charles Barua kwenye michezo mitatu ya mwisho amefunga magoli mawili. Unaona ni kijana ambaye kama mwalimu akienda kuwatumia na kuanzisha wanafanya mchezo na kuwa kasi kweli kweli. Kule pembeni unaona kabisa nafasi yake imekuwa ni kubwa na tayari ameshaenda kuaminika. Yani hata Kibu Denis asipocheza watu wanakuambia mbona tuna Edwin Charles Barua ambaye kwenye michezo mitatu amefunga magoli mawili na moja kwa moja unamuona ukijumlisha na goli lake ambaye alifunga akiwa Tanzania Prison tayari ana idadi nzuri ya magoli.
Edwin Charles Balua.
Kwa hiyo ni mbinu tu za mwalimu leo ambazo zitaenda kumsaidia. Na kwa upande wa Dabo pia tukumbuke, Dabo safu yake ya ushambuliaji pale ni bora sana. Wachezaji kama Jibril Sila, tusisahau kijana huyu ambaye amemsajili akitokea Raja, licha ya kwamba Raja alikuwa hapati nafasi, amekuja ndani ya Azam, tumeona umuhimu wake na mchezo wa mwisho amefunga.
Ndio.
Lakini pia tukumbuke wana Faisal magoli 15, sio mchezo, assist 7. Kwa hiyo na yeye pia mwenyewe anaenda kutafuta rekodi leo. Anajua Faisal kwamba niliwafunga Yanga, sasa imebakia Simba kuwafunga ili endelee kuwa bora. Lakini pia tukumbuke wana Kipre Junior, mchezaji ambaye ana assist nyingi, assist 8 kwenye ligi yetu. Ni mchezaji ambaye ni bora, anapenda sana kutembea kwenye space, ana mikimbio mizuri na pia ana magoli. Kwa hiyo Azam kwa upande mmoja au mwingine wamekamilika katika kila idara.